Sikia mbiu, Yesu
Sababu ya siku ya leo, mshukuru Bwana mahali ulipo.
okoa, utangazeni kote, Yesu
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo.
okoa,
Hii ni neema ya upendeleo mbele za uso wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza Mwokozi wetu, Mungu wetu mtakatifu. Tuko mahali hapo kukusifu wewe na kukuabudu wewe Bwana. Tunaomba neema yako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akimwongoza mwalimu jioni ya leo katika vipengele kadha wa kadha ambazo Mungu umekusudia kuviachilia jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu umesema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Jioni ya leo Bwana, tuko tayari kujifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Heshima na utukufu Bwana tunazirudisha mbele zako. Ikiwa ni siku ya nne, unampa mwalimu nguvu za kusimama kila siku katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea pia na watumishi ambao wameambatana nao katika jina la Yesu, na kwaya zote ambazo zinahudumu katika madhabahu naziombea mbele zako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku ya leo na jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen. Amen. Basi naomba ukae kwenye nafasi yako, na wakati huo nikimkaribisha Pastor Mbaga kwa ajili ya kutuletea neno la Bwana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo ni mara ya kwanza? Niweze kutambua kama kuna watu ni mara ya kwanza. Nyosha mkono wako mara ya kwanza. Karibu sana. Tupo kwenye semina, na kwa sababu ni semina unatakiwa kuwa makini ili kufuatilia hatua kwa hatua. Na nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa kanisa la Baptisti kwa ujumla wake kwa kuandaa semina hizi. Mungu awabariki sana. Ni semina za peke yake, nafikiri ni za mfano. Kwa hiyo nimeendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na moyo wenu wa kutamani tuweze kushirikiana katika kweli za Biblia. Kama utakuwa na swali, kuanzia kesho tutakuwa na box ambalo utaandika swali lako, unaweka hapo, alafu kesho yake tunakuja kujibu maswali. Au kuna mtu ambaye anasema mimi singoji kesho na swali langu leo, anyoshe mkono, tumpe microphone aulize. Inawezekana kuna mtu anasema mimi nina swali. Usije ukasubiria umetoka nje ndio unasema yani ningeuliza. Nyosha tu mkono. Na sitakuita hapa mbele, utaulizia hapo hapo ulipo. Kama yupo mwenye swali. Huyu hapa. Pelekee microphone aulizie hapo hapo. Katika masomo tuliyopita, sawa? Au unaweza ukauliza alafu mimi nikalirudia swali lako ili tuokoe muda. Nitalirudia alafu wengine watasikia pia.
Mimi mwalimu na swali. Umeeleza juu ya dalili za kurudi kwa Yesu, na ukawa umeeleza juu ya magonjwa, ukawa umeeleza juu ya vita.
Ndio.
Lakini mimi nikiona tangu zamani vita, hata tumeona vita ya Daudi na Goliath na magonjwa yamekuwepo. Sasa tutajuaje kwamba hizi ndo zile vita za mwisho ama ni za kawaida ambazo tangu kipindi cha Goliath zilikuwepo?
Asante sana. Mmemuelewa kwamba vita vilikuwepo tu. Sasa lile andiko ukilisoma vizuri ndugu yangu liko wazi, linasema vita mahali mahali. Unajua kama tungelichunguza vizuri, hakuna mwaka hata mmoja dunia imekaa kwa amani. Kila mwaka lazima kuna vita. Sasa mahali mahali ni mahali mahali.
Ile ya Daudi na kina Goliath tunaziita tu ni vita za kifalme ndogo ndogo kupambania hapo. Lakini kwa mfano tuangalie kwa mfano ambayo nadhani kuanzia kesho na kesho kutwa nitaanza kugusa nini kinaendelea duniani sasa hivi. Marekani, Urusi, Uingereza na hao marafiki zao. Ukiangalia vita ambayo inaendelea duniani sasa hivi, ikitokea yote taifa kubwa, inahusisha taifa zaidi ya moja. Ukisema umepiga Urusi, sio Urusi peke yake. Umempiga mpaka yule jamaa wa kipanki. Yule wa Korea yule. Ukigusa Marekani, umegusa Uingereza, umegusa Israeli. Kwa hiyo hii ndio zinaongelewa hapo ya kwamba ni vita kweli kweli. Ukisikia vita ni vita kweli kweli. Kwa hiyo hizo unazosema ni za kawaida. Magonjwa ya wakati huo unaweza kusikia magonjwa ni labda katika eneo fulani inaishia hapo. Lakini sasa hivi akipiga, umeona corona ilivyokuja, ilianzia Uchina ikapiga dunia nzima. Na ili mjue kwamba ni mojawapo ya dalili, corona ikaingilia mpaka masuala ya imani. Makanisa yalifungwa, kweli si kweli? Ni hapa tu tulipata neema, ibada zilikuwa zinaendelea. Lakini kwingine mpaka sasa hivi hapa hairuhusiwi kwa sababu ya corona. Kwa hiyo hizo siku ya mwisho inakuwa ni tofauti na magonjwa ya kawaida. Kuna baadhi ya magonjwa mpaka hivi tunavyoongea haijulikani tiba yake ni nini. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya wakati ule na wakati huu. Lakini pia kwa neema ya Mungu nitagusa nikuonyeshe dini zote kubwa duniani, ikiwemo Ukristo, Uislamu, Hindu, Budha, wote katika imani zao. Nimekusanya dokumenti za dini hizi zote kwenye vitabu vyao. Wote wanaongelea habari ya mwisho wa dunia sasa hivi, na kuna vitu vinafanana. Kwa mfano kwenye Ukristo tunaposema mpinga Kristo atakuja, ukienda kwenye Uislamu anaitwa Dajjal. Kwa hiyo kote unakuta kuna vitu vinafanana. Ina maana kwamba huwezi kukwepa. Ukisema hujaonywa kwenye Ukristo, ukiingia kwenye Uislamu utaonywa. Ili mwisho ukifika, mwisho wote tuseme ni za haki na za kweli hukumu zako, maana ulituambia kwa njia zote. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Leo ninaanza kugusa kidogo baadhi ya mambo ambayo utayaona dunia imeingizwa kwenye mifumo ambayo wengi hawaelewi. Na tunapoongelea habari ya mpinga Kristo, kuna watu ambao wanadhani kwamba atakuja na maguvu aanze kulazimisha watu, lakini anakuja kwa akili ambayo unaweza ukajikuta hata wewe mwenyewe unasema akija nitamkataa, kumbe tayari umemkubali. Mshike mkono jirani yako, mwambie kaa mkao wa kula. Ndio sababu kwenye kitabu cha Ufunuo kuna mahali ukisoma nabii alivyoonyeshwa akasema, kuna sentensi alisema, hapa ndipo penye hekima, mwenye akili na afahamu. Kwa hiyo huwezi tu kufahamu hivi hivi mpaka uwe na hekima na akili. Na mimi nimewaambia kuna tofauti ya kuwa na ubongo na kuwa na akili. Kila mtu ana ubongo, ila wenye akili wachache. Ndio sababu ya semina za neno la Mungu kama hizi, ili tuweze kuelewa. Sasa leo sijui mnaona hapo mbele. Hebu nisomee imeandikwaje hapo? Aha. Kweli najua mnaona. Je, ulikuwa unajua kuhusu alama hizi? Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ezekieli ni vitabu ambavyo vimejaa mafumbo yako humo. Lakini matumizi ya mafumbo haya yalikuwepo tangu zamani, sio kitu kipya. Mtu yeyote aliyesoma hisabati, sijasema hesabu, nimesema hisabati. Kuna tofauti ya hesabu na hisabati. Yaani kuna tofauti ya accounts na mathematics. Hisabati, yeyote aliyesoma hisabati, aliyesoma physics, wote kuna alama zinatumika ili kuweza kujua ile mahesabu. Mfano pi, si unaifahamu ile pi eh? Na kwenye hesabu pale lazima hisabati lazima unaambiwa kwamba hii pi ni 22 ya au kumbe bado mnakumbuka eh? Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana. Kila kitu kuna alama na maana zake. Kwa hiyo lazima uweze kuzifahamu. Sikiliza.
Naomba nijaribu kuunga tena ili tuweze kupelekana na huu mtandao wangu. Unajua mambo ya teknoloji nayo yana changamoto zake. Naomba mnisogezee kale ka wifi ili tuweze kuconnect vizuri. Hapo si imeenda vizuri? Kakikaa hapa karibu karibu itakuwa sawa tu, hata hapo juu hapo. Sawa. Watu wa kale walitumia alama, wote walitumia alama. Kwa hiyo hakuna siku hata moja ambayo wameenda bila alama. Shetani ameiga kwa Mungu. Ukiona shetani anatumia alama, ujue ameiga kwa Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye aliyeanza kutumia alama na kufundishia. Alama nyingi ambazo unaziona leo zina maana. Unaweza ukadhani ya kwamba hazina maana, lakini zina maana. Mnakumbuka waliokuwepo jana tukachomekea tu kiaina fulani hivi ya kwamba Nike ni alama. Mnaikumbuka vizuri eh? Na ilivyoanza ulikuwa unaona kama vile mtu tu alibuni. Ukisoma historia yake atakwambia kuna mtu alichora hivi, sijui ikawaje. Yaani unaelezewa kiurahisi rahisi, lakini unakuja kushangaa kwa nini mtengenezaji wa alama ya Nike anakuja kuiuza kwa bei ya juu sana. Hiyo nembo tu. Mtu mpaka anakuwa bilionea. Nini kimejificha humo? Kila alama unayoiona leo duniani ina maana, ina maana fulani. Na ikiwa utapitia baadhi ya masomo ambayo nimefundisha, nimesema tuwe makini na watoto wetu wanapoangalia katuni, kwa sababu katuni zina alama fulani ambazo zinaathiri ubongo wa mtoto. Na wanasaikolojia wasio na dini wamekubali kabisa kwamba hii ni kweli. Kuna kitu wanakiita subliminal messages, ni jumbe zilizojificha kwenye katuni ambayo mtoto anapoangalia inaingia kwenye ubongo wake na itatawala matendo yake hapo baadaye. Ndio sababu unakuta sasa hivi uhalifu umezidi, mambo ya mauaji yamezidi, yani kumwaga damu ni kitu cha kawaida kabisa kabisa. BBC walifanya kazi nzuri sana mwaka uliopita baada ya karakta mmoja wa katuni mkubwa sana ambaye watoto wengi wanamfahamu, nikimtaja hapa watoto karibia wote wanamfahamu, anaitwa Superman. Si umeona wote wanamfahamu? Yes. Superman alianza kuwa kawaida kawaida, akapendwa na watoto sana, lakini waliomtengeneza Superman walikuwa na malengo yake. Kuanzia mwaka juzi na mwaka jana wakaanza kumtengeneza Superman ya kwamba ameoa mwanaume mwenzake. BBC na baadhi ya television ambazo zilikuwa zina mrengo mzuri wakapiga kelele sana. Wakasema jamani, waambieni watoto kuna kitu kinafundishwa kupitia Superman. Superman ikapigwa vita, walipiga kelele watu wa dini na watu wa saikolojia, wakasema apigwe vita kweli kweli, mpaka Superman akapotea. Kwa unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kina maana. Kuna mwingine pia naye amekuwa maarufu Tanzania, anaitwa Spider-Man. Naye pia ukimtazama unaweza ukaona kama ni kitu kizuri, anaonekana shujaa, lakini kuna kitu kimefichwa humo ndani. Hizo ndio subliminal messages. Zinaenda zinagusa hadi kwenye ubongo, lakini mtazamaji hawezi kujua kwa haraka, hawezi kuelewa. Kwa leo nitaichokoza akili yako kidogo ili uanze kuona baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unafikiri unavielewa, lakini ulikuwa huvielewi. Alama za leo zina maana zake. Kwa lazima tuanze kuangalia ili baadhi ya vitu uanze kuchukua tahadhari. Hizi maana ukiziona utaanza kuelewa moja baada ya nyingine. Nikuulize, unapoona hiyo kwa haraka sasa unafikiria kitu gani? Gmail. Sawa sawa kabisa. Kwa haraka ukiangalia unaona Gmail. Na watu wote wana Gmail, wale ambao wanatumia simu janja. Bila Gmail kuna vitu huwezi kuvifanya. Lakini kuna kitu kimefichwa hapo ambacho utakiona. Je, haifanani na Gmail hiyo? Je, havina uhusiano na Gmail? Angalia vizuri. Je, hakuna mfanano hapo? Hawajaona vizuri. Au na mimi kuna sogeza vingine alafu nyie mnaona vingine. Nyie mnaona kitu gani hapo? Naongea na watu au na binadamu? Inabidi nishuke na mimi nitazame sasa, maana huenda ikawa watu hawaoni ninachokisema. Jamani, mnaona hamuoni? Ila mmeshindwa kujua ni kitu gani. Hii ni kitambaa kinatumiwa na waabudu shetani.
ambacho wanakivaa kama wakati unapopika, mama anapopika, si kuna kitambaa anavaa hapa eh? Mnakihitaji apron. Kwa hiyo wanavaa kama hicho, na kimekuwepo miaka mingi sana. Kwa hiyo wewe ukiangalia kwa macho unaona Gmail, lakini kuna kitu kimefichwa kwenye Gmail. Ndicho hicho hapo. Na ukitazama, angalia tu vizuri mfanano wake ulivyo hapo, nimekuwekea vizuri ili uweze kuona Gmail na hiyo apron ambao wanatumia waabudu shetani. Unaona jinsi inavyofanana kabisa, wanajiita wajenzi huru. Unaona kuna mfanano mkubwa sana, lakini imefichwa ndani, huwezi kuelewa kwa haraka nini kinachoendelea. Haya, wote wanaotumia iPhone, ili uweze kudownload chochote lazima uwe na hiyo kitu hapo. Inaitwa kitu gani jamani? App Store. Ndio nakwambia habari ya kila kitu, kila alama ina maana yake. Inaitwa App Store. App Store ni nini? Ambao unatumia iPhone, hapo ndipo utadownload vitu vyako unavyovitaka. Unaenda kwenye App Store, hapo utadownload mpaka Biblia utadownload hapo. Lakini kitu gani kimefichwa ndani yake? Angalia mfanano wake. Mfanano wake ndio huo. Kote unapoenda katika loji za waabudu shetani, hiyo ndio alama yao maarufu. Wanasema tunajenga popote. Ndio wanajiita wajenzi huru, tunajenga popote. Mnakumbuka niliwapa onyo juzi nikawaambieni hapa, usitishiwe na mtu kutumia Biblia ukahitimisha kwamba ni mtu wa Mungu. Kwa sababu hata kwenye loji zao kule kitabu kinachotumika ni Biblia pia. Kwa usije ukatishika. Na nikawaonya nikawaambia, sio kila mtu ambaye anakuambia njoo nikuombe nikuwekee mikono unakubali, maana ni kuhamisha roho, hujui utahamishiwa kitu gani. Kwa hiyo angalia mfano mkubwa sana wa vitu ambavyo tunavitumia. Haya, ngoja tuende kidogo tuangalie. Unaona jinsi vinafanana kabisa ile App Store pamoja na hiyo ya kwao, kimefichwa hapo, huwezi kushtuka kwa haraka. Haya, kitu gani hicho? Aha. Hiyo ni Facebook. Na kwa haraka utafikiri kwamba hiyo Facebook maana yake hiyo alama yao ni F ambayo inamaanisha Facebook. Lakini twende zaidi hapo kidogo tuone kwamba hivi kweli ndio yenyewe au kuna kitu kimefichwa hapo. Ukisonga mbele kidogo unaona hapo kuna kitu kinafanana kabisa na hiyo alama. Hiyo inaitwa Masonic Tubal Cain. Ni alama ya kwao. Na ukisonga mbele kidogo unaona mpaka ile alama ya like ilikuwa inatumika pia kabla hata Facebook haijatokea. Na niliwaambia ndio maana kunakuwa na urahibu mkubwa wa mitandao ya kijamii. Mpaka watu wanajinyonga kwa sababu mitandao ya kijamii. Ni kwa sababu kuna roho iko nyuma yake. Sasa unaweza ukasema kwa hiyo tusitumie. Mpaka hivi tunavyoongea tuko live YouTube ambao ni ya kwao. Sasa unasema mchungaji, sasa inakuwa kuwaje? Na mimi nakwambia hivi, tutakaa Misri, tutafanya biashara Misri, ila sisi sio wa Misri. Haleluya. Hivi kusaidie tu uelewe ya kwamba kuna mchezo unaoendelea duniani. Ili ujue kwamba tunaposema kwamba kuna kitu kinakuja, lazima uwe na akili ya kimungu ili kutambua. Haya. Yaani kuonyesha alama nyingine ambao walicheza nayo. Kwa hiyo kwa haraka mtu akiangalia Facebook anaweza kafikiri kama ni kitu cha kawaida tu, hiyo ni Facebook. Haya, Google Chrome. Na inafahamika sana hiyo. Na hakuna mtu anayeshtuka hivi wakiziweka hivyo wana maana gani? Lakini hapo ukiangalia kwa haraka kila rangi inasimama badala ya namba 6. Hasa rangi zilizoko nje, sio ya ndani. Kwa kama kila rangi ni 6, ziko 6 ngapi hapo? Sasa hapo nikajaribu kuonyesha zote kwa ujumla wake. Zote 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 zote. Angalia iliyoko, sijajua kwamba kwa hapo unaweza ukaonaje, lakini iliyoko chini kabisa ni Google Play. Umeiona Google Play? Google Play ya wale wanaotumia Android. Iangalia hapo mbele yake, asili yake ilitokana na nini? Seal of Satan. Muhuri wa shetani. Sasa usije ukatupa simu yako.
Ukija ukiangalia kuna GPS, alama ya GPS nayo imewekwa hapo. Iko wazi kabisa. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kina mafumbo. Kwa ukiona kwamba kuna mafumbo yaliyotumika kwa upande wa shetani, ni kwa sababu shetani naye ameiga kwa Mungu, kwa kuwa Mungu naye alikuwa anaongea kwa mafumbo pia ili kufikisha ujumbe. Siku moja wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, akamwambia, mbona unaongea nao kwa mafumbo? Anasema ili kusikia wasikie, lakini wasielewe. Ila ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Haleluya. Ninyi mmejaliwa. Sasa mtu anapoanza kuniambia kwamba itatokea siku moja ambapo tutapigwa hizo namba kwa lazima, kama inapigwa kwa lazima kibinadamu, ina maana kwamba wenye nguvu hawatapigwa. Ndio maana yake. Lakini anatumia tekniki, shetani anatumia tekniki za hali ya juu kiasi kwamba unaweza usishtuke kwa haraka. Kwa mfano, mtu anapokushawishi kwenda kwa mganga wa kienyeji na akijua kwamba wewe ni Mkristo mwenye misimamo, hawezi kuja direct. Ataanza kutumia lugha fulani, na mojawapo ya njia inayotumika wanasema hivi, usiwe na wasiwasi, dawa utakayopewa hata hakupigii ramli. Jamani, yapo hayapo? Kwa inakuja kiulaini mpaka unasema hapigi ramli, ndio. Unaenda taratibu. Na waambieni ndugu zangu, sio kana kwamba siamini habari ya dawa za miti, naziamini sana, nasoma vitabu sana. Lakini kabla ya kutumia dawa najiuliza, huyu aliyenipa dawa alijuaje? Kama alifunuliwa na nguvu nyingine, hata kama hiyo dawa ni nzuri, huruhusiwi kugusa, kwa sababu nguvu nyingine itakuwa inakutawala hapo. Kitabu cha Ufunuo kimejaa mafumbo, na haya mafumbo yameandikwa ili sisi tunaposoma tuweze kuyaelewa na kutambua mwisho wa wakati. Mtume Petro mahala fulani anasema, basi mwisho wa mambo yote umefanya nini? Umekaribia. Basi iweni na akili. Kwa sio vitu ambavyo unaweza ukavifahamu kiurahisi rahisi tu, anasema tu ni kawaida. Anasema iweni na akili ili mkeshe katika sala. Lakini leo tunahitaji kuvirahisisha viwe rahisi. Kama watu wanajua kabisa kwamba hii noti ni fake, unaiangalia unajua kwamba ni fake. Vivyo hivyo kuna vitu katika imani zetu kiroho tutajua hiki ni fake, endapo tu utajua kutofautisha kati ya fake na kile ambacho ni halisi. Mnakumbuka Yusufu aliota ndoto akaona masuke 7 yamemuinamia. Nami niwaulizeni wasomaji wa Biblia, je, alikuwa anamaanisha ni masuke kama masuke au masuke yalimaanisha kitu fulani? Yalimaanisha kitu fulani. Kwa unaposoma kitabu chochote cha kiunabii, usije ukachukulia ulichokiona kwamba ndivyo kilivyo hivyo hivyo. Kina maana fulani ambayo inakubidi uanze kuifahamu wewe. Ufunuo ni kitabu cha mafumbo. Mfano, Ufunuo 13, Ufunuo 13 fungu la kwanza anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Kwa hiyo ukiangalia ile fungu kwa haraka unasema hivi ni mnyama gani? Hata wewe ikatokea umeota unaona limnyama lina vichwa 7, unaweza ukaamka na kuanza kukemea kwa jina la Yesu. Alafu ukilala unasikia Yesu anakuambia ni mimi ninayekuonyesha, narudia tena. Mpaka uanze kuelewa hivi kumbe maana yake kuna kitu fulani kiko hapo. Alivyoona masuke hayakuwa masuke. Yohana anapoona mnyama hana maana ya kwamba ni mnyama kama mnyama, hapana. Kuna kitu kimefichwa, kuna fumbo liko ndani yake. Na ukiangalia mara ya kwanza katika sura ya kwanza ya Ufunuo, utasoma kwa muda wako, anasema nilikuwa katika roho. Ina maana ni lugha za rohoni. Haleluya. Mambo ya rohoni hayawezi kueleweka mwilini, inabidi yaeleweke rohoni, mpaka Roho Mtakatifu akutafsirie kwamba hiki ni kitu gani kinachoendelea. Kama hutapata uongozi wa Roho Mtakatifu na ukafuatilia kile ambacho Roho Mtakatifu anakisema, utajikuta kwamba unadhani umeelewa, kumbe hujaelewa. Ufunuo sura ya 10 na ngapi nimesema? 13 fungu la ngapi? Anasema nikaona mnyama. Fungu la pili, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Umewahi kuona kiumbe kama huyo anakufuata? Unajua hata kusoma kitabu cha Ezekieli kina vituko fulani hivi ambavyo ukivisoma unaweza ukachanganyikiwa. Mfano, Ezekieli aliona watu malaika au tuseme maserafi au makerubi, vyote utakavyowaita, ambao wana vichwa vinne, cha binadamu, cha tai, cha simba na cha ndama. Alafu miguuni wanakwata. Hebu akutokee huyo usiku nyumbani kwako, utajua ni nini? Alafu unamkemea kwa jina la Yesu, anakwambia huyo Yesu wako huyo ndiye amenituma. Unaweza ukachanganyikiwa. Ndio sababu nawaambieni, kila unachokiona shetani anakifanya amekopi na kupesti. Kwani mganga ukienda si anakuambia utoe kondoo au kuku? Sipo kwenye Torati, ilikuwa ni kafara za kale. Nenda ukaangalie katika Biblia, wakati ibada zinaendeshwa wakati wa Agano la Kale walikuwa wanachoma ubani. Ndio maana mtu ambaye anashikilia waganga anashikilia vitu vilivyopitwa na wakati vya kishamba. Yaani si tupo kwenye Agano Jipya, yeye bado anaishi Agano la Kale ambapo bado anatoa kafara za wanyama, bado anatumia ubani. Sisi leo tumeshahama, tupo kwa Yesu Kristo, yeye bado anashikilia mbuzi, anashikilia kondoo. Tuko mbali kabisa, vitu vya kizamani kabisa. Vivyo hivyo unapoona shetani amefanya kitu chochote kile, ameiga. Sasa mtu akiona vitu kama hivi anakuambia hivi vitu vinatisha. Hapana, kuna maana iko hapo. Sikia, kuna mafumbo yafuatayo ambayo nataka uyaelewe. Fumbo la kwanza, unapoona mnyama usije ukafikiria ni mnyama. Hata sisi Tanzania tunaye mnyama anayewakilisha taifa. Ni mnyama gani? Twiga. Kwani sisi ni twiga? Hapana. Ukienda Uganda utakuta wa kwao. Ukienda Kenya wana wa kwao. Kwa ilikuwa ni kawaida kwa zama hizo na hizi kila taifa liwakilishwe na mnyama fulani. Fumbo la pili, bahari au maji. Unapoona kwenye unabii kuna bahari au kuna maji, lazima uelewe maana yake. Kwenye kile kitabu ambacho nilikiandika kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu, Mungu anapoongea na watu kwa njia ya ndoto, kuna vitu nimetoa tahadhari pale. Nikasema hivi, ndoto ni tofauti na unabii. Unabii una maelekezo kabisa kwamba hiki kina maana hii, lakini ndoto hakuna kitu specific kusema hiki lazima kitakuwa hivyo. Ndio maana ndoto zote katika Biblia zilipotokea, watu waliomba mafunuo, Mungu awatafsirie maana yake ni nini. Haleluya. Maana ukikariri kwamba siku zote ukiona masuke maana yake ni baraka, maana yake ni mavuno. Kuna siku unaweza ukaona masuke, kumbe Mungu anakuambia kuna hatari. Na nikaonya kingine ya kwamba msitafute kutafsiriwa ndoto na mtu, Mungu ndiye afunue. Fumbo la pili ni bahari, maji. Lazima uelewe maana yake kwamba ina maana gani unapoiona bahari au unapoona maji, ina maana gani? Sasa unapoingia katika ndoto yoyote au maono yoyote, yawe ni maono ya kibiblia ambayo Mungu amekufunulia wewe, lazima muulize Mungu, yeye ndiye akutafsirie, akwambie maana yake ni nini. Maana usipofanya hivyo, yani utajikuta ya kwamba unaanza kutafsiri vitu ambavyo havipo. Namba tatu, pembe. Unapoona ametaja pembe, pembe zina maana gani? Joka ana maana gani? Danieli 7:17, andika hili utalisoma vizuri hapo baadaye. Anasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Hebu tuangalie wanafunzi kama tuko sawa sawa. Wanyama hao wanne ni kitu gani? Ni wafalme wanne. Kwa ukiona kwenye unabii amesema wanyama, anamaanisha wafalme. Narudia tena, wanyama hao wanne ni watu gani jamani? Wafalme wanne. Kwa usije ukafikiri kwamba vitu vinavyoendelea duniani Mungu hajavielezea mapema. Utashangaa tutakapoendelea kusoma, utaona mpaka vita zinazoendelea sasa hivi, mataifa makubwa zipo kwenye Biblia, zimetabiriwa, hakuna kitu kigeni. Kwa hiyo anaanza kufasiri, nasema yeye aliona ni wanyama, kumbe alikuwa anamaanisha wafalme.
Fungu la 25, 23, Danieli 7. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kukanyaga na kuivunja-vunja vipande. Naomba unitazame hapa. Hakuna wakati wowote ambapo dunia imekaa bila kutawaliwa na taifa moja lenye nguvu kuliko yote. Hata hapa sasa hivi tulipo, mnafikiri kiranja wa dunia yote ni nani? Marekani. Pakitokea tukio unasikia wanasema hadi sasa Marekani haijasema chochote. Yaani kana kwamba wengine wakiongea hamna kitu. Ila Marekani akisema wasema amesema. Utaona Biblia ilivyomuelezea Marekani tutakavyoanza kugusa kesho. Lakini twende vizuri, maana hapa kuna kitu ambacho nataka ukifahamu ambacho hakitakiwi ukifahamu, ila lazima ukifahamu. Haleluya. Mnyama maana yake ni ufalme, maana yake ni utawala. Kwa hiyo ikitokea tu dunia imeona nembo ya twiga, wanajua Tanzania. Lazima uelewe haya. Unapoona bahari katika unabii, anapotaja habari ya bahari au maji, maana yake ni nini? Ufunuo 17 fungu la 15 anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo popote unapoona maji, bahari, maana yake ni watu wengi. Ngoja nirudie nione kama wanafunzi wangu wanafuatilia vizuri. Unapoona mnyama, maana yake ni nini? Aha, tuko sawa sawa. Unapoona bahari, maana yake ni nini? Watu wengi. Kwa hiyo hizi ni lugha za mafumbo zimetumika hapo ili kuelezea. Sasa tunaangalia pembe maana yake ni nini? Na kila maana sitaitoa kichwani, nitakuonyesha andiko. Danieli 7:24. Na habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Kwa hiyo pembe maana yake ni wafalme au watawala. Mnyama ni ufalme, lakini pembe ni wafalme. Unajua hata sasa hivi unaposema rais, rais ni mtu, uraisi ni ofisi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo usije ukachanganya mafaili, ujue tofauti ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo pembe maana yake ni mtawala. Unapoona joka katika unabii maana yake ni nini? Joka ina maana mbili, sio maana moja, ina maana mbili. Ufunuo 12:9, andika, utaisoma vizuri kule nyumbani ili tuende kwa spidi nzuri. Ufunuo 12 fungu la 9 anasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa unapoona joka, kwa maana ya kwanza ni Shetani. Kwa ukiona mahala fulani anasema joka akampa nguvu zake huyo mnyama, ina maana shetani akaupatia ufalme nguvu. Watoto wa Mungu mlioko hapa, kila utawala wa serikali yoyote kuna roho nyuma yake. Tunaanza kuelewana sasa. Kila utawala unaoona una roho nyuma yake, na utaona kwa vitendo ukiwa madarakani. Yaani kuna ambaye amemuweka hapo, huyu aliyemweka lazima atekeleze mambo yake. Joka maana ya pili ni utawala wa Rumi ya kipagani au ya kiserikali. Ndio maana ya pili ya joka. Nashukuru Mungu katika hizi tafsiri zote hizi ambazo nasema hapa, sisi ambao tuko hapa na Wabaptisti tunakubaliana wote kwenye tafsiri hizi. Iko hivi, wote tuko sawa. Kwa unapoona joka kibiblia anawakilisha shetani au utawala wa Rumi ya kipagani, Rumi isiyomjua Mungu. Sasa baada ya kuelewa hizi alama sasa, hebu tuende kidogo tuangalie Rumi ambayo ya kiserikali iliyokuwepo ndiyo iliyofanya vituko vikubwa duniani hadi kesi ya Yesu iliendeshwa chini yao. Kwenye Ufunuo 12:9 anasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, Na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Ili joka unaliona hapa sio shetani kama shetani, ni utawala wa Kirumi na falme zake ndogo ndogo. Lilikuwa lina kitu gani hili? Anasema, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Mnakumbuka niliwaambia kwamba unapoona mwanamke kiunabii anamaanisha kanisa. Mnakumbuka vizuri? Yesu Kristo alizaliwa chini ya kanisa. Kwa hiyo wengine wanafikiri hapa anaongelea Mariamu, anaongelea kanisa. Na kanisa sio jengo. Kanisa ni jamii ya waaminio waliomkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao kwenye tafsiri ya Agano Jipya. Lakini kabla Yesu Kristo kutokea, wote waliokuwa na imani moja walihesabiwa kama kanisa. Maana Paulo anasema huyo ndiye aliyekuwa na kanisa kule jangwani. Jangwani Kristo alikuwa hajafunuliwa bado, lakini bado kanisa lilikuwa linatambuliwa. Kwa hiyo haya majengo yetu haya ni majengo ambayo kanisa linafanyia ibada, lakini sio makanisa. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Kanisa ni jamii ya waaminio. Kwa hiyo kama kuna jamii ya waaminio wako porini, jamii watu wawili au watatu, hilo ni kanisa. Ndio Yesu mwenyewe anasema walipo wawili au watatu, mimi. Paulo wakati anaandika barua zake alikuwa anasalimia makanisa, na alikuwa anayataja makanisa yalikuwa yanakutana kwenye familia. Anasema wasalimie watakatifu walioko nyumbani mwa fulani. Ina maana sisi hapa sasa hivi hapa ni kanisa. Kwa lugha nyingine, jengo liwepo lisiwepo tutaabudu. Sasa Yesu alizaliwa wakati huo. Serikali ya Kirumi ndio ambayo ilihitaji kumla mtoto. Inamla mtoto kwa namna gani? Ilihitaji kumuua. Andika Mathayo 2:13 upate ushahidi huo kibiblia. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto, maana yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumwangamiza mtoto. Herode anataka kumwangamiza mtoto. Kwa nini Herode amwangamize? Herode hapa maana yake ni nini? Ni utawala wa Kirumi ndio ambao wanatafuta kumwangamiza mtoto. Wanataka kummeza huyu mtoto. Ufunuo 13:1 kuna maneno haya: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Sasa hapa ngoja nione kama wanafunzi wameanza kuelewa vizuri. Tuliona kwamba mnyama ni nini? Bahari ni nini? Haya, hebu tuisome kwa hiyo tafsiri sasa. Aha, 1 2 3, soma. Ehe. Ay. Lakini angalau mmepata picha sasa. Kisha nikaona ufalme au mfalme akitoka katika watu mwenye wafalme 10 na ofisi au maeneo mangapi? 7. Na juu ya pembe zake, hizo pembe ni wafalme, ana vilemba 10 na majina ya makufuru. Fungu la pili. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Joka tumeona hapa ni utawala wa Kirumi ya kipagani. Kwa baadaye kuna utawala ambao tutauona hapa kwenye Biblia, ambao baada ya Rumi ya kipagani kupotea, huo utawala ndio ukaibuka ukapewa mamlaka. Ukishauona huo sasa, ndipo utaanza kuelewa hata mpinga Kristo atakujaje. Usipoelewa hiyo, anaweza akaja na ukampigia magoti na usijue. Na hapa naenda taratibu taratibu, kwa sababu ninajua hapa ndipo inatakiwa tuelewe vizuri. Nakupa mfano wa haraka nikuchokoze kule tulikotokea. Uliwahi kujua kwamba Gmail ilikuwa inasema badala ya hiyo apron ya Freemason?
Hapana. Nataka nikuonyeshe kwamba wanaanza kukuchezea akili ili saa ikifika usijue. Juzi wakati watu wanapigana na mambo ya corona na chanjo, watu wengi waliibuka wakasema chanjo ndio 666. Kelele zilikuwa nyingi sana mitandaoni. Hadi nilipoamua kuzalisha somo moja ambalo kwa muda wako utaliangalia. Nimeelezea jinsi ambavyo hiyo 666 ilivyo na jinsi ambavyo chanjo sio, ila chanjo ni microphone test. Na ili ujue kwamba kuna michezo inaendelea, watu wote waliokuwa wanasema chanjo ndio 666 kwenye YouTube ina masharti yake, hawakuguswa. Ila mimi nilipoanza kusema tu ya kwamba mnatuchezea akili, sio yenyewe, yenyewe inakuja, nilifungiwa somo. Yaani ukisema uongo hawana shida. Nikaendesha kesi ya kwanza, nikamwambia sijakosea, nilichoeleza kina ushahidi. Nikashindwa ile kesi, wakagoma kuachilia video yangu. Nikaendesha, nikaapili ile kesi mara ya pili. Mara ya pili pia nikashindwa. Nikaja kusaidiwa na mwanasheria mwingine, lakini tena niwape habari njema, yule mwanasheria ni Mbaptist. Sijui nina connection gani na hawa watu. Yuko kule Marekani. Niliambiwa na mtu akasema huyu atakusaidia. Nikamwelezea yule jamaa, akaniambia zalisha evidence zako zote ulizokuwa nazo. Tukampelekea, akafaili kesi. Baada ya kufaili kesi akauliza watu wa Google. Akamwambia kipi amesema uongo, maana kila kitu amezalisha ushahidi. Ile video yangu ikaachiwa rasmi, mpaka leo ipo mtandaoni. Haleluya. Kuna vitu vimefichwa humo ndani, hawataki watu wavijue. Sasa ujanja ulioko ni huu, wanatanguliza feki kwanza ili ikija yenyewe usishtuke. Na mchezo uliotokea ni kwamba hata chanjo kuna baadhi ya maeneo huruhusiwi kuingia supermarket. Kwa ukiangalia mbona kama inafanana na ile ya Biblia. Ni wajanja wanakutangulizia hii ili uone ndio yenyewe, ili ikija sasa unaona ilishapita. Mungu atusaidie sana. Anasema hivi, Ufunuo 13 fungu la 2. Yule joka ambaye ni Rumi ya kikafiri au ya kipagani akampa mnyama au utawala nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mpaka hapa sijakwambia ni nani, ila tu tumemjua joka. Na tunavyoenda hapo ndipo utaelewa ni nani aliyepewa mamlaka, maana utaona vitendo vyake baada ya hapo vitajionyesha. Sasa kuanzia hapo nataka kunukuu vitabu vya wasomi wa historia. Huyu ni bwana mmoja anaitwa LaBlanca, ni profesa wa historia wa chuo kikuu cha Roma. Huyo haitwi David Mbaga. Huyo sio darasa la 7. Ni profesa. Anasema maneno haya. Anasema hivi. Nasoma kwa lugha ya mkoloni. To the succession of the Caesars came a succession of the pontiff of Rome. Walipoondoka hao makaisari hao, anasema pakaja utawala wa kiaskofu wa Rumi. Kwa anakuonyesha kabisa kwamba ikitoka ya kiserikali inakuja nyingine ambayo utawala wake unahamishiwa. Ufunuo 13 fungu la 2 na la 5. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Ina maana serikali ikampatia mtawala mwingine kiti na nguvu zake, akaambiwa nimekupa kiti changu, nimekupa na nguvu zangu, zitumie. Utawala mpya ukaanza. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Mnakumbuka niliongea habari hii kwamba kitabu cha Ufunuo Yesu ndiye anakuwa mshindi, kwa sababu hata anapokuja kutawala huyu mwingine adui anatawala kwa muda uliopangwa ambao ni miezi 42. Baada ya utawala tu wa Rumi ya kiserikali ukaja kuibuka utawala wa Rumi ya kidini. Na ili ujue kwamba huu unabii ni wa kweli, tutapiga mahesabu pamoja tuone utawala wao ulidumu kwa muda gani. Kwenye Ufunuo sura ya 13 fungu la 5 na la 6 anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno ya makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Sasa unapoona miezi 42 usichukulie kwamba ni miezi kama miezi. Kiunabii siku moja ni sawa na nini? Mwaka. Kwa kila siku inahesabiwa kuwa ni mwaka. Kama siku moja ni mwaka, miezi ya kibiblia na siku 30. Tuko sawa sawa? Ila miezi hii tulioletewa na hawa jamaa kuna 31, kuna 28. Sasa mpaka unajiuliza, na mishahara nayo tunapewa pewaje? Hakuna mtu anayeshtuka. Kwa hivi mbona kuna 21, kuna 30, kuna 31? Alafu nani anayepanga haya mahesabu? Ila kibiblia ni siku 30. Sasa kwa miezi ya kibiblia, miezi 42 ina maana ya kwamba tunachukua 42 mara 30 tunapata 1260, ambayo kama mwaka mmoja ni siku, ni miaka 1260 utawala huu ulitawala. Baada tu ya Rumi ya kiserikali kuisha, utawala uliofuata ulitawala kwa muda wote huu. Nao ulianza mwaka 538 baada ya Kristo, lakini ulienda mpaka mwaka wa 1798. Hapa ndipo mtawala wa Rumi ya Kikristo alipinduliwa na mtu mmoja anaitwa General Berthier wa Ufaransa. Akasema kuanzia sasa dini na serikali vitenganishwe. Bila kujua alikuwa ametimiza miezi 42 ya kiunabii. Ndiyo sababu nawaambia popote ulipo, soma historia ya Ukristo ujue tulitoka wapi, kwa nini tuko hapa. Haleluya. Utawala ule wa Kirumi Berthier akauangusha. Lakini fungu la 3 katika Ufunuo 13 anasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake, yani ufalme wake, kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Kumbe unabii unaonyesha kwamba pamoja na kwamba atachukuliwa, atatolewa madarakani, atarudi tena. Na hivi ni tunavyoongea, mikakati ya kurudi tena inaendelea. Na nitakupa ushahidi. Ni jana usiku nilikuwa ninaangalia msimamo wa kanisa la Baptist kuhusiana na Ufunuo 13. Nikapata video moja YouTube ambayo mchungaji wa Baptist anaelezea hiki. Anasema kinachosikitisha ni kwamba wachungaji wamenyamaza kimya, hawawaambii watu ya kwamba ule utawala unarudi tena. Na unarudi kwa staili ambayo huwezi kushtuka kiurahisi. Ndio sababu hivi tunavyoongea hapa, kuna mtu mmoja hapa ambaye Bwana anakufungua akili ili saa ikija usije ukaingia kwenye mkumbo bila kujua. Unarudi tena kwa staili yake. Tuangalie maneno yafuatayo muhimu sana kwenye yale mafungu. Anasema huo utawala ambao ulitoka tu baada ya Rumi ya kiserikali au ya kipagani, ukaja utawala wa Rumi ya Kikristo, ili tujue ndio wenyewe. Anasema ulitamka maneno ya makufuru. Kufuru maana yake ni nini? Luka 5:21. Kila kitu tukithibitisha kwenye Biblia. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Kwa hiyo mtu akidai ya kwamba anaweza kusamehe dhambi ni kufuru. Naongea na watu au na binadamu? Ukiona mtu anakuambia ana uwezo wa kusamehe dhambi, hiyo ni nini? Ni kufuru. Maana wanasema awezaye kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Michael Muller, ambaye ni kati ya waandishi wa historia wakubwa duniani, anasema there is a man on earth who can forgive sins, that is the Catholic priest. Kuna mtu anayeweza kusamehe dhambi duniani, naye ni kuhani au kasisi wa Kikatoliki. Wakati Biblia inasema msamaha wa dhambi unatolewa na Mungu peke yake. Yaani hata ukitenda dhambi, ndio maana hata kuna saa nawaambia waumini, unapoenda kwa mchungaji kusimulia mambo yako, nataka ushauri na saha, jambo lote la kiroho, si vizuri sana kusimulia dhambi zako kwa mchungaji. Simulia dhambi zako kwa Yesu. Haleluya. Huyo ndiye mwambie Yesu, nimechemsha hapa, nimechemsha na hapa. Hakuna binadamu anayeweza kusamehe dhambi.
Gazeti la The Pilot la Mei 29 mwaka 1915 linasema hivi: kasisi anasimama akiwa mpatanishi kati ya Mungu na mtu. Biblia inasema mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu Yesu Kristo. Unaona jinsi ambavyo Biblia haikosei kwamba huo utawala ukiibuka utatamka maneno ya makufuru. Kufuru maana yake ni nini kwa maana nyingine tena? Yohana 10:33. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Kufuru ya kwanza ni kusema anaweza kusamehe dhambi. Kufuru ya pili, mtu yeyote akijiita Mungu amekufuru. Simemsikia yule wa Mwanza yule? Anaitwa nani? Huyo huyo. Mwanadamu unajiita Mungu. Mwanadamu. Tena bila uoga kabisa. Anasema huo utawala ukija huo na ushatokea huko nyuma, moja ya sifa yake ni kwamba anapenda kujiita kwamba yeye ni Mungu. Hasa hapa nanukuu gazeti inaitwa The Catholic National la Julai 1895. Nasoma kwa lugha ya mkoloni. Anasema the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ himself hidden under the veil of flesh. Simona hata na nyinyi mmeguna. Anasema Papa sio tu mwakilishi wa Yesu Kristo, bali ni Yesu Kristo mwenyewe aliyefichwa katika pazia la mwili. Kule kwenye unabii tuliambiwa atakapotokea huyo atatamka maneno ya makufuru. Sikia. Hili ni bwana mmoja wa Barclay katika kitabu chake ambacho ni maarufu sana kinaitwa Situs Perpetuus. Ni Kilatini hicho jamani. Ana maneno haya ukurasa 218. The Pope and God are the same. So he has all power in heaven and earth. Anasema Papa na Mungu ni wamoja. Kwa hiyo ana nguvu zote za mbinguni na duniani. Hiyo sio kufuru hiyo? Haya, anasema atanena maneno ya makufuru. Nikifika kwenye hivi vitu huwa sipendi kutumia maneno yangu, nataka kunukuu zaidi. Na ili kitu kiwe na ushahidi lazima tuwe na chanzo zaidi ya kimoja. Chanzo kingine hicho hapo. Hiki ni kitabu kinaitwa Studies in Church History. Bwana anaitwa Lee, ukurasa wa 389. In 1335, Bishop Alvarez Pelayo lays down the doctrine that as Christ partook the nature of God and man, so the Pope is not simply a man, but rather a God on earth. Anasema kama vile Kristo alivyochukua uungu na ubinadamu, hivyo hivyo na Papa naye sio mtu tu, lakini ni pia yeye ni Mungu hapa duniani. Sasa stop hapo kidogo, maana najua hii itakuumiza moyo, lakini ni ili uokolewe. Kuna maneno mawili ya Kiswahili, ya Kiingereza, Kiswahili neno moja. Saint na holy. Yote ni mtakatifu. Inapokuja kwa binadamu, mimi niliyesimama hapa, mimi unaweza kusema mtakatifu Mbaga kwa neno saint, sio holy. Ndio maana kwenye Biblia tuna watakatifu walioko Korinto. Kwenye Ufunuo nasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hawa wazishikao amri ya Mungu na imani ya Yesu, watakatifu, saints. Inapokuja kwa binadamu ni saint. Saint maana yake ni nini? Ni mtu mwenye dhambi aliyesamehewa kwa neema. Haleluya. Inapokuja neno holy, takatifu, maana yake ni asiyekosea, asiye na dhambi. Na huyo ni mmoja, ni Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kubeba jina la holy. Hakuna. Ila mpaka sasa hivi tunao wanaitwa hivyo. Sikiliza.
Hii nilishaitafsiri kwa sina haja ya kuirudia. Ufunuo 13 fungu la 4 na la 8. Ufunuo 13 fungu la 4 na la 8. Anasema, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Yaani wakamwabudu huyo mtawala, wakasema ni nani anayefanana na yeye? Ni nani anayeweza kushindana naye? Ufunuo 13 fungu la 4 na la 8 pale. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu. Hey, niwaulize, watu wangapi wakamsujudu? Wote. Lakini angalia vizuri kwamba je, katika wote wewe umo? Anasema kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuweka misingi ya dunia. Kwa hiyo neno wote wakamsujudia huyo mtawala huyo ambaye anakuja kwenye vazi la Kikristo na akijiita ni Mungu, wote wakamsujudia, ila wale ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima hawatamsujudia. Ndio sababu tunaposema kufundisha popote pale, wachungaji hao waliokaa hapa wanajua hatuanzi na haya, tunaanza na wokovu kwanza. Haleluya. Kwa nini? Tunahitaji watu waandikwe majina yao kwenye kitabu cha uzima kwanza. Ukishaandikwa hapo sasa umekwepa hii. Anasema wote ambao hawakuandikwa walimsujudia. Mimi si nabii wala mwana wa nabii, ila hii vita Ukraine hii ina uwezekano mkubwa wa kumrudishia heshima huyu mtawala ambaye namsema hapa. Maana hadi juzi watu wote wameshindwa kuongea na Putin, ila yeye ndiye amepiga simu akasema nahitaji kuongea na wewe, ili siku ikitokea utaikumbuka hii mimbari ya Baptist Church hapa, ili heshima irudi, ili watu wote waseme nani anayefanana na yeye? Ama kweli huyu ni Mungu katika mwili. Kufuru. Kwamba watu wote wamemshindwa Putin, na Putin ni chuma cha pua. We msikie tu, ni kitu kingine. Sikiliza haya nayo yasema hapa, ni ngumu kwa mtu wa kawaida ambaye anasoma kwa haraka kuelewa ya kwamba hivi utawala wa Rumi ya Kikristo chini ya askofu wake mkuu unaweza kutimiza huu nabii ulitimiza. Wale ambao wamefuatilia historia vizuri, Pope Benedicto na huyu mwingine, wote walisimama hadharani wakiomba msamaha kwa Protestants ambao ni sisi. Wewe hapo Baptist, Methodist, SDA, Pentecost, wote mnaitwa Protestants. Walisimama wote wa viongozi wawili wakaomba msamaha, wakasema yaliyopita zamani tuyaache, maana tunaomba msamaha kwa mauaji ambayo kanisa Katoliki lilifanya kwenu. Na ni kweli, kama hujui historia ya kanisa lako, nenda kalisome. Kuna viongozi wa Baptisti wengi walikufa, waliuawa kwa makusudi ili wasilete tishio lolote la kuwafungua watu akili. Nenda angalia kundi la Waluteri waliokufa Ujerumani, ni wengi. Nenda kaangalie kundi la Wakoptiki waliokufa, ni wengi. Wamekuja kuomba msamaha hivi karibuni wakisema tusameheane. Tusameheane ili iweje? Wanasema tusameheane ili tuwe kitu kimoja, ili ule mnyama ajengewe utawala upya. Natulia kidogo ili akili yako ikae sawa sawa. Wale wanaosoma vitabu nimewaambieni hii tafsiri hii, wote Baptisti na sisi tunakubaliana. Nenda kamwangalie mwandishi anaitwa Dave Hunt, ndiye ambaye kitabu chake nimekinukuu sana. Ameeleza mpaka mkakati ambao unaendelea sasa hivi, na kuna wachungaji wengi wamepandikizwa katika Ukristo ili kuwachanganya waumini akili wasiweze kutofautisha kweli, ili saa ikifika wote wanaingia kwenye mkumbo pu. Na kuchokoza tena akili yako kidogo. Naomba uniangalie vizuri, wewe ulioko hapa niangalie. Umeona nilichofanya? Nimefanyaje?
Nimefanyaje? Alama ya stop hapo hapo. Sasa iangalie vizuri, ndipo utajua kwamba sio. Ila watu wengi wameamini ndio. Kama ingekuwa ni alama ya msalaba ingetakiwa iwe hivi. Umeanza kufunguka akili kidogo, unaanza kuelewa sasa eh? Nimekwambia hivi, akili zinachezewa kiasi kwamba hata tukio likitokea hushtuki. Hii ni T au ni msalaba uliofanya nini? Nenda ka Google, andika neno hili upside down cross meaning. Nenda kaisome maana yake. Msalaba uliogeuka chini juu, maana yake ni hawa watu wa ibada ya mashetani wanafanya mockery au mzaha kwetu, wakisema huyo Yesu wenu tulimpiga kichwa chini miguu. Kwa hiyo hata ukiona wana mieleka kubwa wamevaa hiyo hapo, usije ukadhani ni ile ya Yesu wako. Na niliwapa onyo, nataka tu nikuandae akili yako ili tunakwenda huko tutaanza kuelewana vizuri. Nimewaambia hivi, kuna Yesu feki ambaye anakuja hivi karibuni, anaitwa Matrea, ana nabii wake anaitwa Benjamin Creme, yuko Uingereza, na alishawahi kusambaa duniani na alishawahi kutokea maeneo mbalimbali, na anakuja katika sura ile ile tunayoonyeshwa kwenye picha, na alishawahi kutokea baadhi ya maeneo. Ndiyo sababu natakiwa kuwa makini sana kama kuna wakati wa kukesha katika sala huu. Mungu atusaidie sana. Na hivi vitu vikija vitakuja kwa staili nzuri ambayo unaweza ukajikuta umeingia. Ni lugha nzuri takatifu inayovutia. Gia wanazokuja nazo, misaada, saidia jamii. Tuko sawa sawa eh? Tupendane tusigombane. Lugha nzuri sana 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 sana. Lakini inavyokuja taratibu taratibu, kuna kitu kinaingizwa kidogo kidogo. Mungu atusaidie sana. Wakati wa Nuhu, Mungu alitoa onyo kupitia Nuhu. Na maonyo ambayo Nuhu alitoa yalionekana kama vitu ambavyo haviwezekani. Na hata hivi tunavyoongea namna hii, kuna watu ambao wanaweza wakasikiliza sema hicho kitu hakiwezekani. Watu ukiwaambia kwamba kuna saa inakuja dunia hii itakuwa na mfumo mmoja wa kidini, dini moja inatengenezwa, wanakuambia hicho kitu hakiwezekani. Lakini vikao vimeshaanza kukaa na viongozi wengi wakubwa wa dini wameshaanza kusaini hivi tunavyoongea, na inaandaliwa kabisa, inakuja kwa kasi kubwa sana, na inaonekana ina sura nzuri, maana ni kama vile inaunganisha watu kidogo hivi. Yaani ina sura ya kuungana ungana hivi, lakini ukitazama ndani yake watu wanapelekwa kumtengenezea utawala huyu, ili dunia yote iseme nani aliye kama mnyama huyu. Huko ndiko tunakoelekea. Na inakuja kidogo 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 kidogo, na mbinu ambazo zinatumika utashangaa sana. Watakamata uchumi, na uchumi ukamatwa ndio chanzo cha kila kitu. Na unakamatwaje? Hivi tunavyoenda huko taratibu taratibu, hizi pesa ambazo unashikilia mkononi zinakwenda kupotea. Kila kitu digital. Na kuna hizo microphone test hizo zinafanyika sana, wanajaribu hivi watu wanapokeaje hili. Kuna siku umepanga foleni benki hivi, pup, masaa. Bwana, vipi watu wa benki, mbona hamchangamkii? Wanakwambia mtandao huko yapo hayapo. Kuna siku natamani kununua luku, umeme umekata, unaambiwa mtandao huko. Kwa hiyo kidogo kidogo mifumo inaingizwa taratibu taratibu. Kwa hiyo unajikuta wote tuko humo. Ukitaka kulipa ada mfumo. Sasa unaweza kusema kwa hiyo mchungaji, hii mifumo ina maana kwamba sijakwambia kwamba usitumie mfumo, ila nimekwambia ni njia ya kuingizwa. Vyote vitakuwa kwenye system hii.
Siku moja nilikuwa niko Marekani, nikaingia kwenye supermarket moja na vidola vyangu mfukoni. Nikamwambia nataka kitu hiki hapa. Nimechukua, kufika pale counter sehemu ya kulipia, nikatoa hela. Nikamwambia tunataka kadi. Hapa hatupokei cash. Na moja ya sababu ambayo itakufanya wote twende huko, uhalifu utaongezeka. Kwa hiyo utajikuta automatic huwezi kukaa na milioni 1 ndani. Kwa hiyo inabidi uingize kwenye mfumo. Maana unawaza wanivunje mkono kwa milioni 1. Uchumi utakamatwa. Njia ya pili ambayo wataitumia ni kutumia itikadi kali za kidini. Itatumika sana. Utasikia kuna itikadi kali za kidini, ziwe ni za Wakristo, ziwe ni za Waislamu. Unajua saa nyingine ukiona Waislamu wana itikadi kali, Wakristo wanasema Waislamu. Kuna Wakristo wa itikadi kali pia. Wapo. Wahindu wapo. Mwisho wanasema kwa kuwa watu wanatumia dini kufanya mauaji na ugaidi, inabidi tudhibiti nini kinafundishwa humo ndani. Kwa ikifikia hapo, mchungaji unakwenda kuhubiri, anakuambia pitia kwanza Wizara ya Mambo ya Ndani ukakaguliwe hubiri lako. Ukilipeleka pale anakuambia hii toa, ili fungu toa, hii pointi ondoa. Ndipo lije unabii utimie unaosema hutaruhusiwa kuuza wala kufanya nini. Ina maana mbili. Hiki tunachofanya hapa ni biashara ya kiroho. Inaweza kuwa ni kuuza kununua uchumi wa kweli, lakini pia kuuza kununua neno. Ukifika unaambia wewe hapana, hii unaosema sio yenyewe. Kuna baadhi ya maneno ambayo huruhusiwi kuyasema ukifika kwenye nchi za wengine. Uko mimbarani huruhusiwi, mengine huruhusiwi kusema kabisa. Wale tuliojifunza debate zamani ya Kiingereza miaka hiyo, tulikuwa tunasema hi ladies and gentlemen. Kuna baadhi ya maeneo huruhusiwi. Wakati wa Barack Obama ndipo alianza ile sheria kwamba kwenye vyoo usiweke zile jinsia pale. Wasema acha mtu ataamua mwenyewe yeye ni wa jinsia gani. Unaamua wewe, unaamuliwa na Mungu. Vinaanza kidogo kidogo, kidogo kidogo. Mungu atusaidie sana. Hili ni onyo. Na kama vile Nuhu alivyokuwa anaongea na watu waliona kama vile ni kitu cha kawaida, tena wakati mwingine mpaka walimdhihaki. Vivyo hivyo hata leo watu wanapoongea mambo haya, kuna watu ambao hawaamini ya kwamba ni kweli yanatokea na yanakuja hivi karibuni. Niliwaambia hivi ndugu zangu, hata mfumo wa chakula ni kati ya vitu ambavyo vitatumika sana, chakula. Na hakuna siku nasimama bila kuongelea habari ya chakula. Lazima niseme habari ya chakula, kwa sababu hapo ndipo akili yako inapotengenezwa. Chunga sana. Mifumo yote itatumika hiyo. Mungu atusaidie sana. Swali la kujiuliza, je, saa itakapofika ukiyaona mambo kama haya, wewe utakuwa uko tayari? Ndicho kitu cha kujiuliza hicho. Utakuwa umejiandaa kweli? Sasa tunajiandaaje? Tutaangalia mbele ya safari tuone. Mathayo 7 fungu la 13 hadi fungu la 14 anasema, ingieni, natumia Kiswahili cha kisasa, ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, kwa maana njia inayoongoza kwenye maangamizi ni pana. Umeisikia? Njia inayoongoza kwenye maangamizi namna gani? Na mlango wa kuingilia humo ni mpana, waendeao njia hiyo ni wengi. Lakini njia inayoongoza kwenye uhai ni nyembamba, na mlango wa kuingilia humo ni mwembamba. Ni watu wachache tu wanaweza kuigundua njia hiyo. Watu wangapi jamani wanaweza kuigundua? Ndio sababu tunatangaza habari hizi leo, tukiwaambia watu kila mahali, kuwa na Biblia yako, soma uielewe, tii kile ambacho Biblia inasema.
Maana watakapokuja wataanza kubadilisha mambo. Lakini habari njema ni hii, waliomchagua Yesu wakaamua kutembea katika neno lake, wao watakuwa ndani ya safina ambayo haitazama. Ndiyo maana anasema wale wote walioandikwa kwenye kitabu cha mwana-kondoo hawatampigia magoti mpinga Kristo, hawatampigia magoti wa utawala wa mnyama, hawatapiga magoti, maana wameandikwa majina yao. Safina yetu ni Yesu Kristo. Ndugu zangu, Yesu anakuja. Yesu anakuja haraka sana, na anakupenda, ndio sababu amekubali leo uweze kupata maonyo hayo. Swali, uko tayari? Kesho tunaanza kuingia sehemu nyingine ya kutambua nini kinachoendelea katika vita zinazoendelea leo. Utaona kuna usanii mwingi ambao uhalisia haupo, lakini wewe uliyefanikiwa kujua siri hizi, mshikilie Yesu, usimwache. Anapokupa ushauri wa kufanya maandalizi ambayo tutayaona mengi hapo mbeleni, fanya sehemu yako. Sehemu yako fanya, ambayo huwezi mwachie yeye, atakuwezesha. Naomba tusimame. Wakati tunapoingia kwenye kipindi hiki cha maombi maalum, ninawasihi tuombe Roho Mtakatifu afungue akili za watu ili waelewe Injili. Maana kuna watu wengi ambao wanasikiliza Injili lakini hawaelewi. Tuombe uponyaji wa kifikra. Tuombe uponyaji wa kimtazamo, ili Mungu anaposema nasi tuweze kutambua anasema nasi kitu gani. Wakati watu wamesimama, niombe ile praise team iweze kuja hapa. Na wale ambao una kitabu cha Tenzi za Rohoni, utafungua wimbo namba 7. Kila mmoja anaomba uponyaji wa kifikra. Kwa kuwa katika Biblia Paulo anaeleza, anasema wengine Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasielewe Injili. Saa imefika kila mmoja asikie habari njema. Huu wimbo tunapouimba, uimbe ukiwa ni ombi kwa ajili ya kufungua fikra za watu fulani. Wale ambao hamna tenzi za rohoni, ambao mna simu janja, baada ya hapa unaweza ukadownload tu hapo ili uwe nayo. Na wakati wanaimba, wale ambao wanahitaji maombi maalum unaweza ukatembea kuja mbele, maana tunaingia kwenye maombi maalum wakati tukiomba Mungu afungue fikra zielewe Injili.
Wakati huo Mchungaji Jeremia akiwa anakuja hapa mbele kwa ajili ya maombi ya wale ambao wanatamani kufunguliwa fikra na kuelewa Injili. Baada ya maombi hayo, nitaomba kwa ajili ya wagonjwa. Karibu mchungaji. Waombee watu wa Mungu ili fikra zifunguliwe waweze kuelewa Injili.
Basi funika macho yako, weka mkono wako kichwani na kisha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe wako jioni ya leo.
Amen.
Tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako e Bwana. Lengo la ujumbe huu ni kutufungua akili tupate kuelewa Injili.
Yes. Amen.
Yesu uliwaambia wanafunzi ulipowaombea Bwana, ili ukawafungua akili zao ili wapate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, ile elimu ya Injili, ile nuru ya Injili ikaingia katika akili zetu katika jina la Yesu. Ninamwombea huyu baba, ninamwombea huyu mama, namwombea mtoto wa kike na kiume, ninaombea watumishi wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu, kama kuna kifungo chochote ambacho kimesimamishwa na adui ili tusilielewe neno lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo si Bwana. Bwana, tuko mbele zako, tufungue akili zetu tupate kuelewa na neno lako la uzima katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo si Bwana, katika jina la Yesu. Unaposema nasi kwa mifano, unaposema nasi Bwana kwa picha mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo, tufungue akili, tufungue akili, tufungue akili, tufungue fikra zetu, tufungue e Bwana kama ulivyomfungua Danieli katika jina la Yesu. Tufungue Bwana kama ulivyomfungua Yohana kitabu cha Ufunuo. Tufungue Bwana kama ulivyofungua wanafunzi wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tufungue katika jina la Yesu Kristo. Ondoa mapooza katika akili zetu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Na umesema ya kwamba msikiapo mambo haya na muonapo mambo haya, changamkeni katika jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu ikachangamke, akili zetu ikachangamke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu ya mwana kondoo si Bwana, ondoa giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa uharibifu kwenye akili kama ule nyoka alivyoharibu akili ya Adamu na Hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa uharibifu, kila uharibifu uachie katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea akili Bwana katika damu ya mwana kondoo. Damu yako Bwana ifungue, maana imeandikwa kwamba na akamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, neno lako litupa akili katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tufungue, Roho Mtakatifu tusaidie, maana Paulo anamwambia Timotheo, oh Bwana atakupa akili katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba akili, tunaomba akili, tunaomba akili njema, tunaomba akili njema ya kujua nyakati, ya kujua majira katika jina la Yesu Kristo. Ninaliombea kanisa mbele zako kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante Mfalme kwa somo limekwisha na akili zimefunguka. Yeyote aliyekuja na ugonjwa akapokea uponyaji.
Yeyote aliyekuja na maumivu, maumivu yatoweke kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekuja na balaa na mikosi itoweke kwa jina la Yesu. Na wanaporudi majumbani, amani ikatawale, na wakatambue ya kwamba ukombozi wetu karibu. Nawe ukiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Wapatie wepesi wa safari wanaporudi majumbani, wapatie malaika walinzi akawatunze, walete tena kesho. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Tumesikia mbiu